Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen, amen, amen.
Mungu akubariki kwa kazi ya Mungu.
Amina, tumshukuru Mungu.
Na kazi inaenda.
Bwana mwema, kazi inaenda.
Miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Hakika tunamtaka Bwana na nguvu zake.
Ndiyo, ndiyo.
Maadhimisho kilele chake kimeshakaribia, kiko mlangoni.
Yeah.
Safari imekuwa ndefu.
Yes.
Maadhimisho yamefanyika nchi nzima.
Ndiyo.
Tumeona namna kanisa lilivyokuwa na namna kanisa lilivyokuwa lina maendeleo.
Ndiyo.
Kuna vijana kundi kubwa ambalo hawajui historia ya tulikotoka.
Sawa sawa.
Na ndo wengi sasa.
Ndiyo.
Kuelekea kilele cha maadhimisho, unazungumza nini na watu hawa?
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na kamati yake kwa maono makubwa ambayo wamekuwa nayo.
Amina.
Na haswa hizi nyakati za maadhimisho. Mimi nimebahatika kuiona ile awamu ya kwanza ilifanyika Mbeya, kwa neema ya Mungu nikaiona ya awamu ya pili ilifanyika Arusha, na sasa hivi tumepata neema inafanyika hapa Dar es Salaam.
Amen.
Haya maadhimisho yamebeba mambo mengi haswa kwa kizazi kipya.
Ndiyo, ndiyo.
Kwanza yatawasaidia kuijua historia ya kanisa, wapi limetoka, lilipofikia na wapi linaenda. Kupitia ya maadhimisho wataweza kujua. Na kama unavyofahamu kuna mabadiliko makubwa sana yametokea kuanzia miaka ya 2000 kuja huku.
Ndio, ndio.
Vitu vingi vipya vimeingia hapo. Kwa hiyo haya maadhimisho ni kama fursa ya vijana kulielewa kwa kina kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God.
Kabisa.
Ndio.
Pastor, wewe umeona maadhimisho lakini umeishi kwa wokovu tangu ungali mdogo.
Yes.
Na umekuwa kwenye kanisa.
Ndio.
Tuko kwenye ulimwengu wenye mambo mengi.
Ndio.
Na askofu pamoja na halmashauri kuu wametarget kuhamasisha vijana ama kuwakabidhi vijana utendaji wa kanisa wa kiroho.
Ndio.
Huyu kijana ambaye tunatakiwa kumkabidhi kanisa, unamwambia awe na vitu gani vya kufuata ili aweze kulipokea kanisa?
Kwanza kwenye umeuliza swali zuri na shukuru sana. Mimi ninachoweza kuwaasa vijana waliookoka kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwanza nidhamu ya kuendelea kukubali kuwa chini ya maongozi. Ni kweli wazee wana hiyo picha, wanayo maono ya kuanza kulisisha hii imani na kuanza kuwaingiza vijana wengi kwenye majukumu mbalimbali ya kanisa, lakini hili jambo ili liweze kufanikiwa, ninawaasa sana vijana, ni lazima wakubali kuchungika kwa maana ya kuongozwa, lakini wakubali kunyenyekea chini ya hao wazee, kwa sababu ni wazee ambao wana vitu vingi, wameona vitu vingi. Sababu changamoto ni ndogo. Changamoto sio wazee kuliacha kanisa kwa vijana. Changamoto, je, vijana wako tayari kupokea kijiti Cha kubeba huu uamsho na kusaidia yale ambayo wazee wanataka wayafanye.
Kweli kweli.
Sasa ili tuweze kufikia lengo, ni vizuri vijana wakaanza kujiandaa kisaikolojia, kunyenyekea chini ya wazee, kuwasikia wazee na kutulia kwenye maongozi, ili tuweze kufikia hii hatima ya kukabidhiwa kijiti na kuifanya kazi kwa viwango vinavyotakiwa.
Pastor, nimefurahi kusikia ufunuo kutoka kwako. Unajua sisi vijana tuna mambo mengi ya kufanya, lakini tuna mafundisho mengi ya kimapokeo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kubwa zaidi nililolibeba ni nidhamu na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu na yale maongozo ya wachungaji ambao wanakuwa wametuongoza.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuna mkutano Mwembe Yanga ambao ndo tunaanza nao kuelekea katika kilele cha maadhimisho.
Yes. Ndiyo.
Mkutano huu ni mkubwa.
Ndiyo.
Unawaambia nini vijana wa Dar es Salaam na viunga vyake, Pwani na nchi nzima kwa ujumla?
Niendelee kuwahamasisha vijana. Huu mkutano au haya maadhimisho yamekuja na fursa kubwa, kwa sababu ndani ya maadhimisho tuna mambo makubwa matatu. Tuna kongamano kubwa la vijana ambalo litaanza tarehe 8 hiyo Jumanne, na najua taarifa zitawekwa tu vizuri, lakini mpaka sasa kuna dalili za kulifanyia pale kwenye parking ya uwanja wa Benjamin Mkapa, litafanyikia pale, lakini kwa sababu tuna vyombo vya habari na nini, tutapewa tu taarifa vizuri kujua rasmi litakuwa wapi. Hilo ni jambo la kwanza, kuna kongamano. Lakini sambamba na kongamano kuna mkutano mkubwa wa Injili, na huu mkutano tutauanza tarehe 10 mpaka tarehe 13 pale kwenye viwanja vya Mwembe Yanga. Sambamba na mkutano tuna kilele itakuwa tarehe 14 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Kwa ni waombe vijana kwanza kupatikana kwenye lile kongamano letu la vijana ambalo litakusanya karibu vijana Tanzania nzima, Na tayari leo tumeshatangaziwa kwenye vikao vyetu vya wachungaji, tumeshatangaziwa hadi walimu ambao watakuwepo. Tutakuwa tuna walimu wa kimataifa wako pale, lakini pia tutakuwa tuna wawezeshaji kutoka ndani. Kwa niwaombe sana vijana popote walipo, na kijana ambaye ananisikiliza sasa hivi na kunitazama sasa hivi, ni vizuri akalielewa hili jambo kwa undani. Lakini sambamba na kongamano, ni wahamasishe vijana kuhakikisha kwamba kwenye ule mkutano wa Injili wanapatikana, na ile siku ya kilele Jumapili tarehe 14 wanapatikana kwa ushindi mkubwa.
Patikana. Na kukumbusha kijana wa TAG, neema bado ni nyingi sana. Niko na mchungaji Mahenge hapa.
Ndio.
Amejaribu kuongea mambo mengi kwa ufasaha. Usione tunamsema kijana, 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 kijana. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Mkutano huu, maadhimisho haya yamekuchagua wewe kijana. Haimaanishi yamewaacha wazee, ila wewe umekusudiwa zaidi kwa sababu una nguvu nyingi za kumtumikia Mungu angali kijana. Wazee wamemtumikia Mungu wakiwa na umri wao wa umri ambao wewe uko nao sasa hivi.
Yes.
Sasa ni zamu yako. Mafundisho ni mengi umeyasikia, matangazo ni mengi, maagizo ni mengi. Njoo umtumikie Mungu, wakati ni sasa. Pastor, una jambo jingine la kuongezea hapo?
Sina jambo jingine zaidi tu ya kumpongeza tena askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali kwa kazi hii kubwa, na niwaombe wa TAG wote tuendelee kumwombea huyu baba. Mungu amemuita kwa wakati kwa ajili ya kulisaidia kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mungu awabariki sana.
Amina Pastor.
Asante sana.
Nimefurahi kuongea na wewe.
Nashukuru sana.